Unapotubia kwa Allah na kurejea katika njia iliyokuwa nzuri, tambua ya kwamba wale watu ambao ni wateja wa shaitani, tambua ya kwamba wale watu ambao ni waovu hawatofurahia wewe kurejea kuwa mwema. Wale watu ambao ulikuwa unashirikiana nao kwenye machafu, siku utabadilika na kurejea kwa Allah, wale watu wabaya hawatofurahi kuona wewe unarejea kule. Watafanya kila kinachowezekana uendelee kuwa miongoni mwao. Asili ya watu wabaya wanatakaga wema wawafuate kwenye ubaya wao. Hiyo ndiyo asili ya watu wabaya, watu wafanya maovu. Na ndiyo maana watu wafanya maovu hawachoki kuwakebei watu wazuri, wanaendelea kuwasema. Ukiswali unatoa sadaka, anaanza kusema hamna kitu hapo. Wanajifanyaga wanaswali, wanatoa sadaka, lakini wamejawa na machafu mengi sana. Umeshaga waona wanayafanya hayo machafu. Asili ya watu wabaya wana roho mbaya kwa watu wazuri. Asili ya watu wabaya wanapokuwa kwenye uchafu wao wanataka na wewe wende uingie kwenye uchafu wao, ndo wanafurahi. Na ndio maana utamuona mtu anavuta bangi, hafurahi kuona anaivuta yeye mwenyewe, anataka na wewe akugusishe kidogo ili na wewe uwe mvuta bangi mwenzake. Utamuona mtu ni mlevi, anataka na wewe uwe mlevi mwenzake. Tambua ya kuwa katika vitu ambavyo vitakufanya wewe ufaulu katika toba yako, wakati unatubia kwa Mola wako, jitahidi uwahame na wale marafiki wabaya, kwa sababu hawa hawafurahi kukuona wewe unarejea kwenye njia iliyokuwa nzuri. Hili ni jambo ambalo watu wengi wanajisahau. Kuna mtu ambaye ameamua, ameyaweka maamuzi, nimeamua nataka nibadilike, narejea kwa Mola wangu, lakini bado anaendelea kutembea na wale watu, bado angaliki na ukaribu na wale watu wabaya. Una hatari ya kurejea kwenye yale ambayo uliokuwa ukiyafanya. Jitahidi pindi ambapo unapokuwa umerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wale watu wabaya jitenge nao, na ikiwa kwamba utawafuata basi uwafuate kwa kuwalingania, wakufuate wewe, waje katika njia iliyokuwa nzuri. Lakini kusuhubiana nao tu kwenye maisha ya kawaida, wanaweza wakarejea tena kupoteza hawa watu, kwa sababu asili ya watu waovu wanachuki kwa watu wema. Hili inabidi ulitambue mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila ya shaka hata mifano mko nayo kwenye maisha, mifano yote siwezi nikaitoa hapa. Hili ni jambo ambalo hata nyinyi mko nalo ushahidi. Watu wabaya wanatakaga na nyinyi muwe wabaya mfano wao. Hiyo ni kawaida, mnalijua waja wa Allah, na mifano iko mingi sana katika hilo.